Yes.
Tarehe 8 na 9 ni uwasilishaji wa mapingamizi, kwa maana ya leo na kesho.
Yes.
Tarehe 8 na 10 kwa mujibu wa ratiba mpya uamuzi wa pingamizi.
Ndio.
Ukishaamua wewe pingamizi, mimi naenda kukata rufaa. Siwezi kwenda kwenye rufaa bila uamuzi.
Sawa sawa.
Naam, Jambo TV tuko live na wakati wote tumekuwa tukikuletea updates zinazohusu masuala ya siasa, jamii na uchumi. Na kwa sasa update kubwa ni kuhusiana na masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Heka heka ikiwa ni masuala ya mapingamizi ambayo yanawasilishwa na wagombea ambao wameenguliwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Siku chache zilizopita tulikuelezea taarifa ya wakili Deogratias Cosmas Mahinyila. Huyu ni wakili wa Mahakama Kuu ambaye amegombea wenyekiti wa serikali ya kijiji kule Berege, kijiji kilichopo kata ya Berege wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma. Na yeye alipeperusha bendera ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini alienguliwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kijiji kwa madai ya kwamba si mkazi halisi wa eneo lile. Kwa hiyo alifafanua kwa kina namna ambavyo hakubaliani na maamuzi hayo na amewasilisha mapingamizi yake ambayo kwa hakika imekuwa lundo kweli kweli. Sasa hapa tunakusogezea namna hali ilivyokuwa wakati anawasilisha mapingamizi hayo ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kama alikuwa anamchachafya vile msimamizi msaidizi wa uchaguzi na wasaidizi wake, kwa sababu ya kwamba ni kama walikuwa hawafahamu kuhusiana na sheria. Na utakumbuka Deogratias Mahinyila yeye ni wakili wa Mahakama Kuu, kwa hiyo ni kama kulikuwa na kipute cha aina yake hivi ambacho kilikuwa kinaendelea katika ofisi ya kijiji cha Berege.
Pingamizi kutakuwa kuna kamati ya rufani, ambayo kamati ya rufani hiyo makatibu tawala mkoa watateua wajumbe wa kamati ya rufani ambao wanasema kwa kila wilaya, ambao watasikiliza na kuamua kipingamizi linalohusu uteuzi wa wagombea kwa wilaya husika tarehe 1 Novemba. Ilikuwa tarehe 1 Novemba kwa kipindi kile, ila sasa hivi kwa sababu imesogezwa mbele kwa ndani ya siku hizi mbili, sababu pingamizi zinawasilishwa tarehe 8, tarehe 8 na tarehe 9, ambao watakuja kuwasilisha na baada ya hapo watazingatia jinsia. Wajumbe wa kamati ya rufani ni wafuatao: katibu tawala wa wilaya, yani dasi, lakini kutakuwa kuna watumishi wa umma wanne kutoka katika taasisi za umma zilizopo katika wilaya husika, mtumishi mmoja wa umma. Kwa baada ya hapo, nafikiri baada ya tarehe 9 ambayo ni kesho, aidha mwenyekiti, katibu na wewe mnaweza mkafika kwa ajili ya kufuatilia utaratibu.
Sawa, sasa sijajua, lakini tukubaliane tu ifuatavyo. Ukiisoma kanuni ya 23 inasema kwamba mtu yeyote aliyeomba kuteuliwa au kuwa mgombea au mgombea ambaye hakuridhika na uamuzi uliotolewa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi au anapinga uteuzi wa mgombea yeyote, anaweza kuwasilisha pingamizi na kumuomba msimamizi msaidizi wa uchaguzi kupitia upya uamuzi uliofanyika ili amteue kuwa mgombea au atengue uteuzi anaoupinga.
Ndio. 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 Ndio.
Na msimamizi msaidizi wa uchaguzi baada ya kupitia pingamizi husika anaweza kukubali au kulikataa pingamizi hilo.
Ndio. Ndio.
Kamati ya rufani ipo kwenye kanuni ya 24 inasemaje?
Ndio.
Kwanza ukisoma kanuni ya 23 kanuni ndogo ya 3 inasema mwombaji au mgombea ambaye hataridhika na uamuzi wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi atakuwa na haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufani iliyoanzishwa chini ya kanuni ya 24.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hatua ya sasa tuliyopo, na ndo wasilisho langu kwamba kwa hatua ya sasa mimi napaswa kuleta kwa mujibu wa kanuni ya 23 pingamizi langu kwa Mwangosi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi kijiji cha Berege, ndo ambaye hajaniteua mimi.
Ndio. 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 Ndio.
Kanuni ya 23 inasema yeye ana uwezo wa kupitia maamuzi yake na akaona yuko sahihi au hayuko sahihi yeye mwenyewe kwa nafasi yake.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Majibu yoyote atakayoyafanya yeye, kanuni ya 24 kanuni ya 23 kanuni ndogo ya 3 inasema mwombaji au mgombea ambaye hataridhika na uamuzi wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi atakuwa na haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufani iliyoanzishwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo hoja ya kamati ya rufani ni kishimo ambacho tutakifikia baadaye, lakini baada ya yeye kufanya nini?
Baadaye, yes. Kutoa maamuzi.
Maamuzi. Na kwa sababu kwa mujibu wa kalenda pia inaonesha yes, ndio kalenda mpya.
Kalenda mpya unayo?
Kalenda mpya inaonesha kwamba siku ya tarehe 11 na tarehe 12, tarehe 11 tena, tarehe 9 na tarehe 8 na tarehe 9 ni kuwasilisha mapingamizi.
Tarehe 8 na tarehe 9. Siku kuwasilisha mapingamizi.
Tarehe 10 na tarehe 11, sio, umeelewa? Tarehe zinazofuatana hapo. Umeshaelewa? Ni mapingamizi kujibiwa.
Kujibiwa,
Yakishajibiwa mapingamizi, hatua inayofuata ni rufani.
Rufaa.
Kwa hatuwezi kukimbilia hatua ya rufani kabla Mwangosi hajafanya maamuzi yake on merit.
Umeelewa? Yaani lazima tuwe tuna maamuzi ya Mwangosi. Umeelewa? Tarehe 8 mpaka tarehe 10 uamuzi wa pingamizi.
Tarehe 9. Yes.
Tarehe 8 na 9 ni uwasilishaji wa mapingamizi, yaani kwa maana ya leo na kesho.
Yes.
Tarehe 8 na 10 kwa mujibu wa ratiba mpya uamuzi wa pingamizi.
Ndio.
Ukishaamua wewe pingamizi, mimi naenda kukata rufaa.
Sawa.
Siwezi kwenda kwenye rufaa bila uamuzi, kwa sababu wewe ulichokuwa unakifanya ni uteuzi.
Sawa.
Kwa hatuna uamuzi wote wa kwako.
Sawa. Sawa.
Ndio swali langu lilikuwa ni kwamba, na kwa mujibu wa utaratibu ni kwamba kanuni zinasema kwamba uamuzi wako utakuwa ni kati ya tarehe 8 mpaka tarehe 10.
Sawa.
Ila mimi sinajua mambo ya kiofisi kama leo pale nimekuuliza kwamba uteuzi utakuwa saa ngapi, ukaniambia baada ya, ungeweza kuniambia subiri mpaka saa 10 kwa sababu kanuni zinakupa mamlaka kwamba kuanzia saa 2 mpaka saa 10.
Sawa. Sawa.
Kwa sasa labda kama mna maelekezo mengine, lakini mimi tafsiri yangu ya kanuni za uchaguzi ni kwamba hatua inayofuata sasa hivi
Ndio.
Ndio.
ni ya wewe kujibu rufaa yangu ya pingamizi.
Amuzi na pingamizi.
Ukishajibu, mimi kama sijaridhika nayo naenda sasa kwenye hatua ya inayofuata.
Inayofuata.
Kwa hiyo haya mengine ya rufani tutayafikia kulingana na uamuzi wako.
Sawa. Na hapo wamekuelekeza kwamba utatakiwa unipe ili mimi nipitie upya.
Haswa, yes.
Basi sasa niachie nipitie upya.
Ndio nikaa nauliza kwamba hiyo sio lazima. Yaani kwamba kama wewe yaani nilichokuwa nakiuliza kukuomba ni kwamba uniambie kwamba labda hii pingamizi lako hata kesho itakuwa tayari au fuata muda wa kikanuni wa mpaka tarehe 10 na
Fuata
Tarehe 10.
nini.
muda wa kikanuni ndio iwe nzuri zaidi.
Yaani hicho ndio nilichokuwa nataka kwa sababu hii sio nanili, yaani nilikuwa tunataka tu hivi, yani tuambiane ili tena kesho nisije nikasema maamuzi yangu kesho kutwa tena nikaja siku nikasema hivi, kesho kutwa nikaja hivi.
Uje tena kesho ukapoteza tena muda.
Na Mwangosi tunayafanya hii haya kwa sababu sisi tunajua toka siku ya kwanza tulikwambia kwamba sisi tunaelewa upepo wa mambo yanavyokwenda.
Ndio. Sawa.
Tunajua vizuri, sisi tuko hapa Berege mzee wangu.
Sawa sawa.
Mimi niko hapa Berege, nimeshiriki uchaguzi kabla ya huu.
Ndio.
Ndio maana toka siku ya kwanza nilikwambia na leo tena narudia, sisi hatutakubali kuondolewa bila taratibu.
Sawa. Ni lazima taratibu zifuatwe.
Sio, umeelewa? Yaani hatutakuwa tayari. Hatutakuwa tayari kabisa, na hili tunalisema na Mungu anatuona.
Ni lazima taratibu zifuatwe.
Ndio tunakwambia tena hivi kwamba yani sisi tunaamini katika utaratibu na tunatamani tulifanye zoezi hili kwa utaratibu. Kwa hiyo hilo la kwanza.
Lakini jambo lingine Deogratias, ambapo tunataka niseme pamoja na mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji Mwangosi, sisi hii Berege tunaijua.
Ndio. Sawa.
Haya mambo unayoyafanya sisi tunasema sio wewe. Kuna watu wako nyuma ya pazia ambao wanakwambia uyafanye, lakini tunachokuomba, hebu haya hizi timu mbili acha ziende kwenye mpira, alafu ina maana nani refa tena kuamua. Inabidi tumwambie jamani, huyu Mwangosi hana shida na sisi.
Sio na mjadala mrefu.
Mimi sioni kama kuna haja ya mjadala.
Nafikiri mambo yanajibiwa kwa maandishi.
Lakini naomba kama mjaondoka,
Mambo yanajibiwa kwa maandishi.
Na maneno yameshaanza kuzungumzwa.
naomba nizungumze na mwenyekiti. Mwenezi simuone hapa. Katibu yuko hapa Chadema.
Mimi nipo kwa niaba yake.
Naomba nizungumze
Hii inaenda kutolea kwa
Tunaenda kupiga
mimi kama msimamizi msaidizi wa ngazi ya kata, nizungumze na viongozi wa Chadema pamoja na wafuasi wa Chadema.
naam.
hata wafuasi tumezungumza nao kwa nje hapo ili wakusikie.
Inaweza kwa nje, basi hamna shida.
Wote tumezungumza nao.
Sawa.